Sasa ndo nilikuwa nasema kwamba hii taarifa ya kwamba bullish ilikuwa nimeihamishia hapa, inakuja kuwa connected na hii mbinu, lakini ngoja tutaifikia, nisi confuse sana, ngoja tu stick hapa hapa na hizi candlestick. Kwa hiyo ndo bullish candle. Ngoja tufanye na mfano wa bearish candle. Tufanye na mfano wa bearish candle pia ili tuelewe vizuri. Bearish candle ndo kama hii, na yenyewe tuipe rangi zake ambazo zinafaa kwa ajili ya bearish. Alafu bearish hii tunasema kwamba sifa yake kuu sio rangi. Rangi inaweza nikabadilisha wakati wowote. Sifa yake kuu hii ni kwamba inaanza na close. Hii inaenda kinyume, inaanza na close chini, alafu open yake inakuwaga juu. Je, nimalizie open price na closing price. Hii hapa ndo sifa ya hii inaitwa bearish candle. Bearish candle sifa yake ni kwamba inaanza na closing price, inaanza na bei ya kufungia, alafu inakuja kumalizia na bei ya kufungulia. Maanake hili ni soko ambalo unaona limegeuka, limeenda kinyume, imeenda kinyume na bullish candle. Umeona yenyewe hii ina open yake inaanzia juu, alafu inakuja kufungia chini. Ndo hii ndo inakuwa bearish candle. Seller inayomaanisha kwamba hawa ni seller wanauza. Kwa hiyo closing price na open price ndo vitu ambavyo vinatofautisha bullish candle na bearish candle. Buyer na seller wanatofautishwa na open price pamoja na close price. Sasa hapo hapo nasogeza mbele open, oh, yeah. Ja tuendelee hapo sasa. Yeah. Nasogeza mbele open price na close price, alafu hii candle ya bearish inabaki kama ilivyo na iongezea vitu viwili ambavyo tunaenda kuvistudy, shadow ya juu pamoja na shadow ya chini. Shadow ya chini hiyo na shadow nyingine hii hapa. Hapo sasa tunasema kwamba vile vile price ilikuwa inaendelea kudrop, bei ilikuwa inashuka, lakini yani niweke sawa hapo, bei ilikuwa inashuka, lakini buyer wakaja wakairudisha bei, ikaacha alama ya shadow kuonyesha kwamba ilishashuka, ilishafika hadi huko chini. Hapa ilishafika hadi huko chini, alafu imerudi hadi hapo, inaacha alama. Usipokuta hii alama, manake bei haikufika. Ukikuta haipo hiyo alama ya shadow, manake bei iliishia hapo hapo, hiyo candle ilivyofunguliwa na kufunga kutokana na muda wake wa kwenye time frame, basi iliishia hapo hapo. Lakini ukikuta tu shadow, ujue hiyo bei ilishashuka hadi hapo chini alafu ikarudishwa. Na ukikuta shadow ya juu pia ujue vile vile bei ilishafika hadi huku juu alafu ikaja ikafanya nini, ikarudishwa. Kwa hiyo ukiwa na concept mbili kichwani, unajua unamjua anayepandisha bei na anayeshusha bei, basi unakuwa unaelewa hapa kwamba Okay, ilishafika huku. Aliyefikisha huku ni nani? Ni buyer, mnunuzi huyu ndo alinunua kwa nguvu, bei ikafika huku. Umeona, lakini imeshuka. Aliyoishusha nani? Seller. Umeona, na hivi huko unakuwa unajua kwamba bei inakuwa ina ikifika sehemu kunakuwa kuna shadow. Umeona, kwa hiyo hii concept ya shadow ni very light na ndo hivi hivi unavyotakiwa tuondoke nayo hapa, lakini itaenda kuongezeka mbele kidogo tu, itaenda kuongezeka. Umeona? Kwa hiyo tukitoka hapo, tukitoka hapa, yani toe hizi anatomy tumemaliza. Anatomy ndo hivyo ukubwa wa candle pamoja na shadow zake, kwa sababu ndo maumbo ya candle. Ndo maana ukiziangalia muda wote unaziona, utaona hizi sifa zote nilizotoka kuzizungumzia. Kuna candle kubwa, kuna candle ndogo, muda wote unaziona candle kubwa, candle ndogo. Kuna shadow ndefu, kuna shadow fupi, muda wote unaziona shadows zipo masokoni. Kwa hiyo anatomy au maumbo ya candle, somo lake ndo hilo ambalo linaenda kutanuka kwenye hili somo linalofuata hapa ambalo tunasema sasa hizi ni candlestick patterns. So candlestick patterns sasa ni somo ambalo linahusisha kusoma ama kuchambua candlestick zikiwa zimeungana zaidi ya moja ama zaidi ya mbili. Candlestick zikiwa zaidi ya mbili tunazistudy na tunaziangalia zinatuambia nini, zinaashiria nini, zinatoa signal gani. Candle zikiwa zipo tatu zimekaa, zipo nne zimetengeneza umbo fulani, zinamaanisha nini? Zipo tano zimeungana zimetengeneza shape fulani, zinamaanisha nini? Hiyo study inaitwa candlestick anatomy. Umeona? Ah, no, candlestick patterns kama nilivyoandika hapa. Candlestick anatomy ndo ile tulikuwa tuna study candle moja moja, candle moja, candle moja bullish, bearish na sifa zake na shadow kama ina shadow, umeona. Lakini candlestick pattern hapa tunazicombine, tunazijumlisha candlestick zikiwa zaidi ya mbili zinasemaje? Zinatuambia nini? Umeona. Lakini cha ajabu sana katika candlestick pattern hapa tunaanza na pattern ya kwanza kabisa ambayo itakushangaza. Umeona, tumesema kwamba candlestick pattern tunazungumzia candle zikiwa zaidi ya mbili, lakini hii tunaanza nayo ni candle moja, lakini ina sifa hizo. Hii hapa nataka nianze nayo hii sababu ime develop kutoka kwenye concept ambayo tumetoka kuizungumzia sasa hivi hapa. Hii hapa inaitwaga hammer. Niweke hapa. Hiyo inakuwa na shadow yake ndefu. Katika maumbo ya candlestick, hili ni umbo namba moja ambalo tunaliita hammer. Na inakuwa hivi hivi, inakuwa na ni kama nyundo, ni kama nyundo, ni kama hammer. Inakuwa ina umbo kama hili, afu inakuwa ina shadow ndefu sana. Lakini hili umbo lake ama hichi kichwa chake kinakuwa ni kinaweza kikawa kidogo au kinaweza kikawa kidogo kabisa. Umeona, kinaweza kikawa cha size ya kawaida au kinaweza kikawa kidogo kama namna hii. Kwa mfano hapa ingeweza kuja labda mpaka hapo, bado hivyo itabaki kuwa ni hammer vile vile, inamaanisha hammer. Ili mradi tu kitu kikubwa cha kuzingatia sifa yake ni kwamba shadow yake inatakiwa iwe ndefu, iwe ndefu. Umeona, kama chati unazoziangalia basi shadow yake iwe ndefu ilingane na candlestick kubwa utakayoiona katika chati wakati ambapo unaangalia. Umeona, na tutaenda kuangalia mfano halisi, tutaziona hizo zenye hiyo sifa, zipo nyingi tu hammer, tutaziangalia hapa, ila ngoja kwanza niichambue hapa ili tuielewe. Umeona, kwa hammer ndo inakuwa inafanya kazi. Shadow yake lazima uhakikishe ni ndefu hii shadow hii, lakini shadow yake ukikuta ni fupi, basi usijishughulishe nayo, itakuwa tu ni umbo kama maumbo mengine. Ukikuta shadow yake labda iko hapo, hiyo inakuwa ni of course Tutaitafsiri kama hammer, lakini ni hammer ndogo ambayo haina umuhimu mkubwa sana, ila ukiona hii shadow ni ndefu sana, imezidi urefu wa kawaida, ujue hapo kuna namna. Umeona maana yake ni nini? Tukija kuitafsiri sasa, tukija kuichambua, ni tunasema kwamba shadow ndefu hiyo maana yake ni kwamba rejection ilikuwa kubwa au rejection ilikuwa kali sana, seller waliishusha hadi chini sana. Umeona, seller waliishusha bei hadi chini, hadi level ya chini sana, level ya huku. Umeona, inawezekana huku labda ni 1.3272. Umeona, lakini buyer walikuja sasa hawa buyer ndo tunawatafsiri kwa hiyo shadow. Shadow ni ndefu sana, manake buyer walikuwa na nguvu, walipush kwa nguvu sana, ndo maana ikapatikana shadow ndefu. Walirudisha sana, yani walirudisha bei juu, walirudisha hadi level hii, manake hii ni level kubwa sana, ndo maana tunapata shadow ndefu. Hii tunaitafsiri kwamba buyer walivyoingia wameingia kwa nguvu sana, na hivyo wanatupatia hammer, na hii hammer ina kazi na ina umuhimu na ni setup hii unavyoiona tu hammer kama hammer. Kuna wale watu ambao ni katika zile aina za kutrade. Umeona, nilimzungumzia jana mtu mmoja anaitwa scalper, mtu ambaye ana trade vipindi vidogo vidogo, anaweza akaingia na kutoka ndani ya trade kwa kutumia sekunde ama dakika 3, 4, 5 akatoka sokoni. Umeona, hao ndo mara nyingi wanakuwaga wana trade hizi pattern za namna kama hii, unakuta wana trade hammer au shooting star au pattern nyinginezo ambazo tutaenda kuziona. Umeona, kwa sababu unakuta hii ikitokea kwenye downtrend. Nadhani nimeshawaelekeza uptrend na downtrend katika trending market, masoko yanayo trend. Sasa kwenye downtrend kule bei imeshashuka, imedrop, imeshuka, imeshuka, yani imeshuka chini sana kiasi kwamba imefika hatua sasa watu wanaosell wameona mbona bei imeshuka sana. Umeona, inawezekana bei ikaanza kubadilisha direction, ikaanza kupanda. Zile sehemu ambazo nakwambia kwamba waga inatokea choppy ama indecision in the market. Sasa katika sehemu hizo kwenye downtrend, setup ambayo waga inatutoa ni hii hapa hammer na setup nyinginezo ambazo tutaenda kuziangalia. Umeona hammer kule chini kabisa downtrend unaikuta hammer imekaa. Maana yake inaonyesha nini? Kwamba downtrend ile inaonyesha kwamba soko limetekwa na seller na limeshashuka sana chini, limeshuka lipo chini kabisa. Alafu kule chini kabisa kwenye downtrend inatokea hii setup ambayo hii setup inaonyesha nini? Hii setup inaonyesha kwamba seller walikuwa wengi alafu buyer wameingia sokoni. Maana yake kule kule kwenye downtrend bei ishashuka sana, ambapo tunatarajia bei itabadilisha direction, itaanza kurudi. Alafu tunaona kiashiria kwamba bei ishabadilisha direction na ishaanza kurudi, kutokana kwamba hammer inatuonyesha kwamba seller walikuwa wanaishusha bei alafu buyer wakaingia sokoni kabla candle haijafunga wakaanza kuipush bei. Umeona? Kwa hiyo hii hammer inakuwa ina nguvu sana ikitokea kwenye downtrend na sio ikitokea kwenye uptrend. Na hilo somo tutaliendea sasa la kuangalia nini kinafanya kazi wakati gani. Lakini kwa sasa tuelewe kwamba hii inaitwa hammer na maana yake ni rejection, na ikitokea kwenye downtrend maana yake inaashiria kwamba buyer wameingia sokoni na wapo tayari kuipandisha bei. Ikitokea kwenye downtrend inaashiria buyer wameingia sokoni, wapo tayari kuipandisha bei. Hammer. Lakini cha kuhakikisha ni kwamba shadow yake lazima iwe ndefu. Baada ya hammer, moja hapa nizibadilishe tu ili kuokoa muda. Baada ya hammer tuna kitu kingine kinaitwa shooting star au wengine wanakiitaga pin bar. Yenyewe inakaa namna hii. Hii itabadilika jina sasa, tuseme shooting. Hii hapa inaitwa shooting star. Ni kinyume cha hammer. Inafanya kazi zile zile kama za hammer, lakini ni kinyume chake. Sifa zake ni kama hammer, ila kinyume cha hammer. Umeona? Kwa hiyo kama hammer ilikuwa ni seller waliishusha sana bei na buyer wakaingia wakaanza kuipandisha, shooting star ni kwamba buyer waliipandisha sana bei alafu seller wakaingia wakaanza kuishusha. Na yenyewe sifa zake ni zile zile, lazima tupate shadow ndefu ambayo itaashiria kwamba hawa buyer walikuwa na nguvu na walishaipandisha bei ikafika juu, alafu kabla time frame ama candlestick kwenye time frame yake haijafunga haijamaliza muda, wakaingia Seller wakaanza kuishusha na hivyo wakasababisha bei ikadrop ikadrop hadi ikaja kufunga time frame yake ilipokamilika, ikaja kufunga ikatuachia ili umbile la shooting star. Umeona, tukiangalia tu hii moja kwa moja bila kukupepesa wala kucomplain, tunaamini au tunatambua kwamba hii ni shooting star, na kusema tu shooting star haitoshi, tunatakiwa tutafsiri kichwani haraka sana kwamba hapa buyer walikuwa na nguvu, walishaipandisha bei ikafika hadi huku juu, lakini seller wakaingia wakaishusha bei. Kwa hiyo manake anayekuwa mshindi hapa ni wa mwisho, yule aliyeingia mwishoni. Umeona, aliyoipandisha mwanzoni ni buyer, aliyoifikisha huku ndo mwanzoni aliyoipandisha huku, manake ni buyer. Wanunuzi waliipandisha kwanza huku, alafu ndo seller wakaja wakaishusha. Kwa hiyo seller ndo wanaomalizia, seller ndo wanakuwa wa mwisho. Umeona? Kwa hiyo hawa ndo wanakuwa wana nguvu, ndo wanakuwa wameingia sasa hivi sokoni. Na hiyo taarifa na yenyewe ni muhimu sana kuiweka kichwani mapema. Wa mwisho, wanaokuwa wa mwisho kuingia ndo wanakuwa wana nguvu. Na kule kwenye ile hammer vile vile wanaokuwa wa mwisho kuingia ndo wanakuwa wana nguvu, ndo wanakuwa wameliteka soko. Ndo maana buyer ambao wanakuwa ndo wameingia kwenye hammer wanakuwa ndo tunasema kwamba ndo maana inasababisha bei kupanda hammer, kwa sababu wa mwisho kuingia ni buyer. Baada ya seller kuwa washaishusha bei, buyer ndo wanaingia sokoni, na hivyo uwepo wao au ujio wao unasababisha tunaona kwamba okay, wameingia sasa sokoni, wameingia sehemu ambapo ndo kwenye rally zenyewe zinapoanziaga, kwenye downtrend, unaona. Na vile vile kwenye shooting star na kwenyewe tunasema kwamba wa mwisho ni seller. Kwenye shooting star wa mwisho ni seller, ndo anayeingia mwishoni kuja kuikamilisha mchezo kwenye hii candle ambayo inakuwa inaendelea kurun. Umeona, kwa sababu buyer alianza yeye kwa kureact, aliipandisha ikafika hadi huku, lakini ameshindwa kumaintain, ameshindwa kuendelea kukaa huku huku buyer au kuendelea kuipandisha mbele zaidi. Kwa nini amedrop? Kwa sababu kuna watu waliingia, walikuja na wamekuja na nguvu zaidi yake ambao ni seller, na wamekuja wameishusha, wameidrop bei ikaja kufunga ikiwa hapo. Na hapo tunasema kwamba wa mwisho hao seller wana nguvu, manake kwa hiyo dakika au kwa huo muda ambao hiyo candlestick yako ina run na imefunga sasa katika mazingira haya, tunasema sasa hapo seller wana nguvu, wameingia sokoni, wameingia ghafla sokoni. Buyer walikuwa wanaendelea na movement yao kama kawaida, lakini seller wameingia sokoni ghafla au kwa nguvu sana na wame drop bei imefika hadi hapo. Na vile vile hii setup tunaiita setup sasa hapa, hii shooting star. Hii setup tukiikuta kwenye uptrend, sehemu ambapo bei ishapanda sana, bei imetrend, imepanda, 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 alafu mbele kule kutokana na sababu kadha wa kadha tukaja tukaipata hii hapa shooting star, moja kwa moja tunakuwa tunapata ile direction kwamba huenda bei inaweza ikaanza kushuka chini, kwa sababu tumemuona shooting star ambaye anaashiria kwamba seller wameshaliteka soko. Na kwa nini seller wameliteka soko? Kwa sababu seller ndo wameingia mwishoni kwenye hii candle, wamekuja kudrop bei na wakafunga ikiwa ipo shooting star. Imetuachia alama kwamba buyer walishaifikisha hadi huku, walikuwa na nguvu. Manake kitendo cha buyer kutoka huku juu kushushwa hadi huku, manake buyer wamepoteza nguvu. Kama buyer wanapoteza nguvu, manake seller wanakuwa na nguvu. Kumbuka buyer na seller wanaenda wana trade against each other, kama ambavyo tunasema kwamba pair moja, currency moja ikiwa inapanda, currency nyingine inashuka thamani. Ndio vile vile buyer na seller na wenyewe wana trade against. Buyer akiwa ana trend, ana buy, manake seller watakuwa hawana nguvu. Buyer akiwa hana nguvu, manake seller watakuwa wana nguvu. Wanaenda kinyume. Haiwezekani buyer na seller wakawa wote wana nguvu. Bwana, kwenye ranging market huwa tunatafsiri kwamba wanakuwa wamelingana, wametoshana nguvu kwenye ranging market. Ndio maana buyer wanabuy, kwa mfano kila bei ikifika 2000 buyer wanabuy, na kila bei ikifika 4000 seller wanasell. Maanake tunasema wanakuwa wametoshana nguvu. Umeona? Lakini katika mazingira ya trending, uptrend, pale buyer wanakuwa wana nguvu zaidi na downtrend seller wana nguvu zaidi. Kwa hiyo sehemu ambapo seller wanakuwa, I mean buyer wanakuwa wana nguvu zaidi. Sasa ikisha trend sana bei ikifika, kwa sababu mwisho wa yote lazima bei itembee kwenye mzunguko, kwenye ile cycle yake. Bei haiwezi ka trend eti siku nzima, wiki nzima eti bei ina trend. Ita trend, lakini itafika point fulani itasimama. Bei inaweza katoka 1000 ikaenda hadi 5000, afu ikifika 5000 ikaanza 5500, 4000, 5,500, 4,000, 5,500 ikatengeneza ranging pale, alafu ikatoka pale ikamove tena ikaenda hadi 10,000, alafu ikaanza kurange 10,500, 9,000, 10,000, yani movement za bei ndo zipo namna hivyo. Bei inatembea katika cycle, itatoka ranging, itaenda trending, itaenda choppy, itarudi ranging kwenye zile cycle za market structure tulizozizungumzia. Umeona? Kwa hiyo sasa katika uptrend tukikuta shooting star kwenye uptrend, maana yake ni kwamba tunakuwa tunajua kwamba seller wameingia sokoni. Umeona, kama seller wameingia sokoni, maana yake hiyo ni kama confirmation kwamba bei huenda ikashuka, kwa sababu bei ilikuwa imeshapanda sana na buyer wanaonekana wamepoteza nguvu, na tayari tunaiona shooting star ambayo inatuashiria kabisa kwamba buyer wamepoteza nguvu. Kwa hiyo huenda bei ikaanza kushuka, na hapo sasa tunajumlishia na mbinu nyinginezo ambazo tutaendelea kuzisoma. Tukishapata uhakika ama confluence, hapo ndo tunaingia kwenye entry sasa. Tunaenda kwenye time frame ndogo kabisa, tunaenda ku place trade yetu kwamba na sell nauza mimi GBP USD nauza kutokana nimeona kwenye uptrend bei imepanda, alafu nimeona shooting star imetokea na nimeona viashiria vingine, naamini bei inaenda kushuka, na sell, naweka stop loss yangu sehemu sahihi, the rest naliachia soko lifanya litakachokifanya. Unaona, kwa sababu mwisho wa siku soko ndo lenye maamuzi ya mwisho, soko ndo litaamua liende juu au liende chini au libaki hapo hapo. Unaona, na soko linaendeshwa na nguvu ya demand na supply, wala sio mtu wala sio trader. Umeona, hata sisi matrader wenyewe sisi tuna buy na kusell, lakini kinacholisababisha soko li move au li buy au li sell ni ile nguvu ya demand and supply. Kama sisi trader, kwa sababu sisi wenyewe ili tununue au tuuze ni hiyo demand na supply ndio inayotusababisha. Umeona, tukiwa tunahitaji kitu fulani tutakinunua, tukiwa tukihitaji kitu fulani tutakiuza. Umeona, sasa hiyo ni demand and supply, ni mbinu ambayo tutaenda kuisoma kwenye technical analysis ambayo tutaenda kuianza kama sio kesho, nadhani kesho kutwa tutaanza na technical analysis moja kwa moja, tunaanza kuchambua masoko kitaalam, na huko tutakutana na mbinu hizo nyingi ikiwemo hiyo ya demand and supply pamoja na support and resistance. Umeona, kwa hiyo kwenye shooting star hapo tumemaliza, ni kinyume cha hammer. Baada ya hapo tuna hii hapa pattern nyingine na yenyewe. Hii hapa inaitwa doji. Hii pattern, ngoja niandike doji. Hii pattern yote tunaziita pattern, yani utaziona ni moja moja, lakini ni pattern, lakini hizi moja moja zinaishia hapa, tunazoziendelea sasa zinakuwa ni zinaunganika candlestick tatu nne. Ila hii doji kama doji na yenyewe inakaa kama hivi, inakuwa kama cross namna hii. Hii pattern yote maana yake ndio inaelezea lile soko ambalo la choppy market. Maana ya choppy market ndo maana ya doji. Doji maana yake ni undecision in the market. Hakuna mtu ambaye ameliteka soko, sio buyer wala seller. Umeona, sokoni hakuna mtu mwenye maamuzi. Umeona? Kwa hiyo opening price ni sawa sawa na closing price, ndo tunapata soko aina ya doji. Na hizi candle utaziona zinatokeaga mara chache chache humu zinakuwepo, unakuta kabisa doji imetokea. Manake kama ni time frame umeweka ya dakika 15 na umeiona doji, manake katika dakika 15 hizo ambazo hiyo doji imejitengeneza, ujue kabisa kulikuwa sokoni hakuna mwenye maamuzi, sio buyer wala sio seller. Umeona? Sasa hizi pattern zote tulizoziangalia sasa hivi, hammer, shooting star pamoja na doji, kabla tujaendelea na pattern nyingine ambazo tunazoziendelea nazo, hizo ni ndo zinaanza kuunganika sasa, zinakuwa tatu nne hizi candle. Tuje huku tu verify sasa kwenye candlestick zenyewe halisi, tu verify hivyo vitu doji na shooting star pamoja na hammer. Tunaangalia, tunaanza kuangalia. Tutaenda kwenye sehemu muhimu tu, sehemu sahihi. Tutaenda kwenye uptrend, tutaangalia kama tunaweza tukapata kama kwenye uptrend. Ngoja niweke alama kabisa. Nitafanya dakika 15 GBP USD. Ya tuje hapa lisale moja, Hapo tuweke level hapa, tuseme hiyo ni level yetu ya resistance. Bei imekuwa rejected kwenye hii level multiple times. Zaidi ya mara mbili imekuwa rejected. Alafu tuweke na huku chini kwenye bei imekuwa rejected hapa na hapa, lakini juu huku kwenye resistance ndio imekuwa rejected mara nyingi zaidi. Sasa nadhani hapo inaonekana vizuri chart hapo. Sasa hapa nilikuwa nasema kwamba tunaziangalia zile aina tatu za candle tulizoziangalia, hammer, doji na shooting star. Hammer tunatakiwa tumpate kwenye downtrend, chini kwenye downtrend, huku nilipoweka hii mark, huku tukimuona hammer ndo anakuwa na maana zaidi huku chini huku, kwa sababu ndo huku ndo sehemu ambapo tunatarajia bei itabadilisha direction ianze kurudi juu. Tukiona hammer ina support hiyo nadharia yetu au hayo mawazo yetu yanakuwa supported na hammer. Na huku juu ni sehemu ambapo tukishaiona tunakuwa tunatarajia kwamba bei ikifika huku juu itabadilisha direction, itarudi, kwa sababu kwa kipindi hicho inaonekana seller wanasell, kila bei ikifika huku juu seller wanasell. Umeona? Kwa hiyo tukipata shooting star huku juu, maana yake itatusaidia sisi kwenye kutuaminisha kwamba inashuka. Umeona shooting star, na tunatakiwa tuipate shooting star ndo tuwe na uhakika wa kuingia kwenye entry yetu. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoziangalia na tunavyozitafuta. Sasa tuzitafute sasa. Na sio lazima uzipate, sometimes unaweza usizipate. Na shooting iwe ni hammer iwe ni shooting star, of course doji tuiache, tuseme hammer na shooting star ndo tunazozitafuta hapa. Lazima ziwe condition zake zitimie, kama nilivyokuambia, shadow iwe ndefu ya kutosha. Kama shadow sio ndefu, basi unakuwa unaachana nazo, na sio lazima tuzipate kwa sababu kuna setup nyingine nyingi ambazo tunaenda kuzisoma. Tumezisoma tu hizo mbili za candle. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine hakuna hii nani hammer wala shooting star, lakini kuna setup nyingine ambayo mimi naiona kwa sababu naifahamu. Umeona, ila wewe unaweza usiione kwa sababu bado ndo tutaenda kuzisoma hizo setup nyingine. Unaona, kwa kama hapa kwa mfano, kama hapa bei ilipo drop hapa, tulitaka tuone nini? Tulitaka tuone shooting star ikiwepo hapa ndio itatuonyesha kwamba bei inaenda kushuka, lakini badala yake hapa hatuna shooting star, tuna hizi candlestick bearish candle tatu zimepangana, ambapo zina setup yake. Hizi bearish candle tatu zinaitwa three clown sisters. Umeona hizi candle tatu tutaenda kuzisoma mbele kidogo. Kwa hiyo sio lazima upate kitu exact, ndio maana tunasoma setup nyingi nyingi. Lakini hapa hii hapa ni ndogo sana, unaweza ukasema kwamba hii hapa shooting star, lakini bado haina sifa za kuwa shooting star. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni ndogo mno. Hii hapa ni ndogo sana, tunataka tupate iwe kubwa kidogo na shadow yake iwe ndefu, ndio hiyo inakuwa ina nguvu zaidi. Umeona? Kwa hiyo tunazitafutia huku kwenye downtrend. Hapo hazipo. Je, tuangalie hammer. Hammer na yenyewe hatuipati vizuri hapo, ngoja tutoke hapa tuje kwenye time frame ndogo, labda tunaweza tukaona vizuri. 5 minutes. 5 minutes hiyo. Ya, ngoja tuangalie hapa, naona kama tunaweza tukazipata hapo. Tunapata level yetu hii hapo.
Haya, kwenye hii level hii ndo support level, level ya chini. Bei kila ikifika hapo ina reject, inarudi juu. Bei ikifika hiyo level tunasema kwamba nilisema kwamba sifa yake ni tupate multiple rejection. Rejection ya kwanza ni hii, bei imekuwa rejected, haijashuka chini sana. Hapa hapa buyer wameipandisha juu. Umeona, juu sipazungumzie kwanza, nitakuja kupazungumzia. Iliporudi tena chini imefika katika level ile ile, unaona the same same level. Bei tena imereject mara ya pili. Imebadilisha direction tena imerudi juu. Umeona, imerudi juu tena, imerudi tena katika hii level, the same same level tena bei imebadilisha direction. Hiyo ndo multiple rejection. Kwa bei ikisha reject level zaidi ya mara mbili, tena ni vizuri ukaiwahi mapema. Ukikuta tu imereject mara mbili, mara ya tatu ingia. Umeona, lakini sio tu ingia, utaingia baada ya kuwa nimeshakuelekeza sasa mbinu nyinginezo nyingi za technical ndo utaingia. Sio sasa hivi utoke kesho si uende ukaingie, inakuwa unaweza ukajikuta matokeo yakawa sio mazuri, ukasema kwamba nimekuingiza sehemu sio sahihi. Umeona, kuna mbinu nyinginezo nyingi ambazo kwenye trading yani ni swala ni kuhusiana na kupata confluence, kuthibitisha. Kwa kuna kitu kama hichi unakiona kwamba multiple rejection ishaiona. Sasa nathibitishaje kwamba kweli inaenda uelekeo wangu? Ndio maana hapa sasa katika hizi multiple rejection, ikiwa kwa mfano assume hii haijatokea bado umeikuta hapa, ngoja niweke mstari labda tenganisha. Umeiwahi, umekuta pair yako, umekuta ndo yupo hapa, rejection zimetokea katika level yako, tuassume ni level kubwa sasa, achana na hii 5 minutes. Huu ni mfano, uwe kwenye level labda ya 4 hours, unakuta level imekuwa rejected mara mbili katika hii level. Maanake unakuwa upo katika sehemu nzuri sana ya kupata entry nzuri katika hiyo level, kwa sababu kazi yako ni kusubiri bei ije ireact katika hii level. Ikireact hapo, maanake tarajia inaweza ikarudi tena juu, lakini sio lazima, ila mara nyingi itareact kwa sababu ilisha react before, na ndio maana unaona hapa imereact mara nne katika hii level. Kwa maana yake watu walikuwa wana trade hapa wenye uelewa mzuri walishaiona ili reject mara mbili hapa wakashtuka, mara ya tatu hapa wakaingia nayo wakabuy hapa wakatoka nayo hadi huku. Umeona, na mara ya nne tena ilivyorudi hadi hapa wakasema ah, usitutanie, umereject mara tatu, sasa hivi mara nne tunaondoka. Wakaingia tena hapa wakatembea nayo. Unaona, kwa hiyo hiyo ni elimu ya kuhusiana na nini, na support na resistance. Sasa hii ni level ya support level, level ya chini ambapo bei inakuwa rejected kwa chini. Umeona? Haya, nitatoa huu mstari alafu nitakuja nitasema kwamba hapa sasa chini ambapo bei inakuwa rejected ndo tunataka ili tupate confluence ama uthibitisho, tuthibitishe kwamba naingia hapa, sio tu mtu anaingia hapa kwa sababu ameona bei imekuja kureject mara tatu. No, unatakiwa uthibitishe ime reject mara ya pili. Je, naona vitu gani? Ndio unatakiwa sasa uone ili bei ipande, tunatakiwa tuone candlestick zenye tabia ya hammer ambayo inaonyesha kwamba seller waliishusha bei alafu buyer wakaingia sokoni wakaja wakaanza kuipandisha. Ndio tunataka tuzione. Umeona? Na of course hapa naweza kusema kwamba hii ni hammer kwenye hii cycle hapa, hii ya kijani. Umeona? Hiyo ni hammer ambayo inaonyesha iko vizuri kabisa na ina shadow ambayo ni ndefu na inatosha kabisa kusema kwamba hii ni hammer, na unaona kabisa baada ya kutokea hammer bei imekubali. Na hii mara nyingi watu wakiionaga hii setup huwa wanabuy wakiiona katika downtrend kama hapa kwenye support level. Inaweza isiwe downtrend ikawa kwenye support level, aidha kwenye downtrend, yani sehemu ambapo bei imeshuka, na sehemu ambazo bei inakuwa imeshuka ni aidha kwenye downtrend bei ndio inakuwa inashuka, au kwenye support level. Hii isikuumize kichwa, support level ni mbinu kabisa inajitegemea, tutaiendea. Umeona, siku za mbele kidogo tutaiendea, tutaisoma vizuri tu. Umeona? Kwa hiyo hapa kwa kuziangalia hizi candle ndo tunapokuwa tunaziangalia, na ndo maana zinakuja kujumlishwa na zinaleta maana. Kwa hiyo nikiiona kama ndo mimi na trade ili soko na nimeiona hii, nimeona kabisa multiple rejection, alafu naona kwenye rejection ya pili naiona candlestick ambayo ni hammer ambayo inaashiria kwamba bullish momentum, huenda ikatokea bullish momentum hapa, manake na buy hapa kwenye hii candle inapofunga tu, ikisha maana lazima ifunge ili nithibitishe kwamba imefunga. Ikiwa hammer, kama haijafunga usije ukajichanganya, kwa sababu inaweza ikawa haijafunga na kabla sekunde moja kabla haijafunga seller wakaingia kwa wingi wakaishusha, Ikashuka chini kabisa, maanake itakuwa sio hammer, itabadilisha kabisa maana, itakuwa ni candle nyingine yenye tafsiri nyingine na itakuwa ina maana nyingine. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni hammer, na hapa na kwenyewe unakuja unatafuta hammer vile vile, unaangalia, je, naipata hammer? Umeona? Lakini kama hakuna hammer, maanake kutakuwa kuna setup nyingine, umeona, ambazo tunaenda kuzisoma zote, tutazisoma, tutazielewa. Setup za candlestick ni lazima tuzisome zote, na sio nyingi, zipo kama tano sita tu. Umeona? Hammer iwe kama hii hapa, kwa mfano kama hii hapa iliyokaa hapa, ni hammer nzuri sana ya kushawishi kuingia kwenye entry. Umeona? Hizi hapa bado ni hammer za kawaida, ni ndogo. Yaani hammer inatakiwa iwe hammer, shadow iwe ndefu ya kutosha. Kwa hiyo hii cycle hapa nilipochora hapa bado sio hammer ya kutushawishi. Umeona, japokuwa ni hammer lakini sio hammer yenye nguvu. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Sasa hapo hiyo ni kesi ya hammer. Ngoja tuangalie kwa juu yake tuone kama tutapata shooting star nzuri na yenyewe, ili tuone ni jinsi gani unaweza ukafanya kukutana na mazingira hayo. Ngoja tutafute uptrend. Shooting star tunayotakiwa tuitafute kwenye uptrend, bei ikiwa imepanda sana, ipo juu. Umeona, tunatarajia labda inaweza ika drop, ndo tukiipata shooting star inakamilisha sasa. GBP imetrend kwa muda mrefu sana, kwa tubadilishe soko kidogo, twende kwenye nini? Audi. No, Audi. Twende kwenye Audi, Australian dollar, franc Swiss. Tutafute tu downtrend yoyote ile. Ehe, perfect. Hii hapo nimeiona shooting star, tena sio moja, ni nyingi tu. Kuna hii hapa, hii shadow iwe ndefu kama namna hii. Yaani ukikuta shadow ndefu kama hivi, yaani usijiulize, shadow iwe ndefu kuliko hata hichi kinanilia chenyewe, kicandle chenyewe. Iwe imepitiliza hicho kicandle chenyewe, hiyo ndo inakuwa ina mantiki.